Masanja Television, we do gospel.
Sambaza kipaza cha Masanja TV, tunatapakaa dunia.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, channel ambayo inakuletea habari mbalimbali za Injili. Leo tupo katika studio zetu tukiwa na msanii wa nyimbo za Injili anayekwenda kwa jina la Theofrida. Ninayekuletea kipindi hiki moja kwa moja anaitwa Mwasha Kingston na kukaribisha twende pamoja mpaka mwisho. Na tutakwenda kusikia machache kutoka kwake msanii au mwimbaji wa nyimbo za Injili Theofrida. Atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini kwa sasa hivi, anatokea wapi na vitu kama hivyo vyote atakavyotaka tuvijue, basi tutavijua. Basi niweze kuchukua nafasi hii kukaribisha Theofrida. Karibu aweze kujitambulisha ili mtazamaji akufahamu ni nani.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Theofrida Gervas, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa ajira bado sijaanza kufanya kazi rasmi kama mwajiliwa, lakini nipo naendelea na shughuli za muziki na kumtumikia Mungu kupitia uimbaji.
Umesema wewe ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza kutuambia labda profession yako wewe ni nini ili mtazamaji ajue kabisa huyu mwimbaji ni mwimbaji lakini ni mbali na mwimbaji ni mtu fulani.
Mimi ninamshukuru Mungu kwamba nina professional ya ualimu katika masomo ya geography na linguistics.
Geography na Linguistics. Mimi nakufahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na ukiwa na kazi zako kadhaa kwa maana ya audio na videos. Unaweza ukatuambia labda mpaka sasa umefanikiwa kurekodi audio ngapi na video ngapi?
Namshukuru Mungu kwa sababu alinifanikisha nikiwa mwaka wa kwanza niliweza kurekodi audio album yenye nyimbo 8, na wakati nipo mwaka wa pili nikaweza kufanya video moja, na nikiwa mwaka wa pili mwishoni pia nikafanya video nyingine, na mwaka wa tatu nikaweza kufanya video zingine 2, na nipo meza sasa nikaweza kufanya nyingine moja. Kwa hiyo nina jumla ya video kama 5 hivi ambazo chache zipo YouTube, lakini zingine bado sijaziachia mpaka nitakapokamilisha kazi.
Ambazo zipo YouTube ni zipi? Labda mtazamaji akitaka kuangalia kazi zako ni ipi na ipi?
Kuna wimbo mmoja wa Jesus nilifanya nikiwa mwaka wa pili ile video, lakini kuna wimbo wa Wewe ni Mwema niliweza kufanya mwaka jana.
Mwaka jana, okay. Katika ile video ya Wewe Umwema nimejaribu kuangalia pale, kuna sehemu uko kwenye location moja ni kama ni ziwa sijui ni bwawa lile. Kuna magugu fulani, sijafahamu ile location kwa hapa Dar es Salaam ipo au ulienda kurekodia wapi?
Ile nilishutia Bagamoyo.
Bagamoyo. Sasa gharama za kufanya hizo kazi zote, na tunafahamu katika Injili kuna kuwa ni tofauti na waimbaji wa nyimbo nyingine. Unaposema Injili ni mtu inabidi ujipinde kweli kiuchumi. Wewe labda ulifanikiwaje kurekodi kwenda Bagamoyo na vitu vingine kuhakikisha unakamilisha kazi ya Injili?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ile kazi ya Wewe ni Mwema, kwa sababu kuna yule brother wa IR Media aliyeshoot ile video, yeye ndo aliweza kutafuta ile location na tukaenda kule tukafanya. Na kuhusu gharama ni kwamba ile video ilikuwa kama amejitoa kwa ajili ile video. Alifanya kama kujitoa kwa sababu kuna kwenye gospel kuna watu wana sacrifice kwa ajili ya kuipeleka mbele. Zipo zingine tunafanya kwa gharama za pesa, lakini kwa wengine mtu anaweza akajitokeza akasupport.
Kwa hiyo hata mpenzi mtazamaji wa Masanja TV unaweza ukachukua hiyo nafasi kuweza kusupport kazi ya Injili kwa kujitolea kama ambavyo amefanya ndugu yetu kwa mwimbaji Theofrida, aliweza kujitolea kutafuta location na pia gharama nyingine za recording. Labda utuelezee safari yako ya uimbaji, umeanza lini uimbaji na karama yako ipoje? Ilikuwaje ukajigundua kwamba una hiyo karama au huduma ndani yako?
Namshukuru Mungu kwamba nilipokuwa mtoto mdogo tulikuwa tunapelekwa Sunday school na wazazi. Katika Sunday school kuna kujifunza maneno ya Mungu, lakini pia kuna kujifunza kuimba na kuziimba zile nyimbo madhabahuni. Nilikuwa mara nyingi napewa nyimbo niongoze. Kwa hiyo katika kule kuongoza, ukimaliza kuimba pale unakuta watu wanakupongeza nini, mpaka mwenyewe unakuwa unajiuliza kwa nini watu wanafanya hivi. Watu wanakuwa wameona kuna kitu cha tofauti kipo kwako. Na mimi pia niligundua hicho kitu baada ya kuendelea zaidi, kwa nilipokuwa mkubwa, nilipokuwa sekondari, hapo ndo niligundua zaidi kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Ndio maana niliamua kwamba Mungu akiniwezesha nitarekodi nyimbo zangu ili ziwafikie watu wengi zaidi.
Wow, utukufu ni kwa Mungu kwa yote ambayo anayafanya kupitia mtumishi wake Theofrida, kwa namna ambavyo anajitoa katika uimbaji. Mpaka sasa una management ya uimbaji wako?
Hapana.
Kwa hiyo unajiongoza mwenyewe.
Ndio sema nipo chini ya ulezi wa Mchungaji wangu ambaye ananilea kiroho, lakini pia na wazazi.
Asante. Katika kuimba kwako unaweza ukatuambia mafanikio gani ambayo umeyapata tangu umeanza kurekodi audio mpaka video na hata kufikia wakati wa saizi? Kuna mafanikio gani ambayo unayaona kwenye gospel?
Mimi naamini sana katika kwamba mafanikio yanaanzia katika roho, sio katika mwili. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema labda nimepata fedha kutokana na hizo kazi ambazo nimezifanya, hapana, kwa sababu bado sijaanza kuuza DVD. Nilikuwa tu nimeuza kidogo hizo audio. Kupitia kazi ninazozifanya nimeweza kupata mialiko ya huduma ambayo kwa kweli imenifanya niweze kukua kiroho pamoja na maisha yangu. Yaani maisha na huduma, maisha na huduma yananifanya nizidi kukua kiroho kila siku. Nakuwa najifunza kila siku, najifunza mambo mapya kuhusu kumtumikia Mungu.
Katika hayo mafanikio nimeona katika kupita kwenye mitandao ya kijamii, nimeona una mwaliko wa hivi karibuni nafikiri kuanzia tarehe 20 mpaka 22 kule Arusha, ukiwa una perform jukwaa moja na Angel Benard. Unaweza ukatuambia ule mwaliko au ile kongamano ni kongamano la namna gani ili mtazamaji aweze kufahamu na pengine aweze kufika kwenye hilo kongamano? Unaweza ukatuambia ni la namna gani?
Hilo ni kongamano ambalo limeandaliwa kwa ajili ya wanawake, mafundisho mbalimbali ya kiroho na kiuchumi, yaani namna ya kuwafundisha wanawake waendelee zaidi. Lakini katika hilo kongamano wamealikwa hata wanaume watakuwepo nafikiri, ambapo msimamizi ambaye ni Pastor Godsave na Angel Benard ndio watakuwa wasimamizi wakuu katika hilo kongamano, pamoja na walimu wengine ambao wamealikwa kuhudumia watu.
Okay, na wanaume maana hiyo wanaruhusiwa pia kuweza kuhudhuria.
Yeah, wameandika kabisa pale men are allowed.
Thank you sana. Labda ni nini hasa unawaambia watu wa Arusha na watu wa maeneo mengine ambao pengine wamepita pita kwenye mitandao wakaona hilo tangazo la hilo kongamano, unawaambia nini labda?
Mimi ninachoweza kuwashauri ni kwamba hii ni kama neema ya Mungu ambayo imewajilia wao. Kwa hiyo ni vizuri wakaitumia vizuri sana nafasi ambayo Mungu amewapa, kwa sababu amewapa watumishi wa Mungu maono ya kufanya hilo kongamano kwa ajili ya kusaidia watu wa maeneo hayo wakapate kukua kiroho na kupate kuongezeka. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaenda wakahudhuria, kwa sababu kutakuwepo na watumishi mbalimbali ambao wameandaliwa maalum kwa ajili ya kufundisha na kwa ajili ya kuelekeza watu kuhusu Mungu atakayokuwa siku hiyo.
Asante sana. Ni mwimbaji Theofrida Gervas ambaye atakuwa ana perform jukwaa moja na Angel Benard pale Arusha kwenye kongamano linaitwa Power Conference, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukafika kwenye kanisa lile kwa ajili ya kuweza kupata huduma na kuwasikia pia waimbaji wa nyimbo za Injili wakimtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji wao. Labda nije kwako Theofrida. Katika kutunga kwako nyimbo, huwa nafahamu katika utunzi wa nyimbo kunakuwa na kitu, tukio au kuna jambo ambalo lipo nyuma ya huo wimbo mpaka inapelekea wewe kuweza kutunga wimbo wako. Wewe kwa mfano nikichukulia wimbo wa Wewe Umwema pamoja na Jesus, ni nini hasa kilikupa msukumo mpaka ukatunga hizi nyimbo?
Nashukuru sana, namshukuru Mungu kwamba kila mtu ambaye anamwimbia Mungu au anaandika nyimbo anakuwa na power ambayo inamsukuma kufanya hivyo. Mimi mara nyingi sana huwa napata nyimbo nikiwa nasoma neno au nikiwa naomba, naweza nikawa bado nipo kwenye situation fulani au nikiwa namsikiliza mtu anafundisha somo fulani. Hizi nyimbo ambazo nimeziimba ni shuhuda za maisha yangu kabisa. Kwa sababu kama ungekuwa umefanikiwa kuipata albamu yote ungeweza kuelewa zaidi. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo nimeziimba, zote ni ushuhuda wa maisha yangu. Hizi nyimbo nimeziandika nikiwa sekondari, kidato cha kwanza na cha pili nafikiri ndio nimekuja kuzitoa nikiwa chuo kikuu, ambapo kama ule wimbo wa Jesus unasema kwamba yeye kila siku ananifanyia mambo mapya ambayo yananifanya mimi kupata nyimbo mpya kila siku, kutokana na yale Mungu ambayo ameweza kuyafanya katika maisha yangu. Kwa sababu kuna kipindi nilishaipitia situation ya kutokuona macho nikiwa kidato cha pili. Nilifikiria kwa akili zangu labda kwamba itakuwa mwisho wa shule, sababu kama huoni kusoma ni kazi ngumu na ulishazoea kuona. Lakini Mungu alinifanyia maajabu, akanifungua macho yangu, akaniponya, nikaendelea na shule mpaka nimemaliza chuo kikuu. Nikaweza kweli kuandika ule wimbo wa kwamba Mungu ananifanyia mambo mapya. Jesus, you gave me a new song to praise your holy name every day. Kutokana na yale ambayo anayafanya katika maisha yangu, yananifanya kila siku niwe na kitu cha kumtukuza.
Wow. Mtazama hayo maono ya mbali kabisa, anakwambia alitunga nyimbo, alitunga huu wimbo wa Jesus akiwa sekondari.
Lakini amekuja kufanyia recording akiwa chuo na akafanya video pia. Unaweza ukaingia YouTube ukautazama huo wimbo unaitwa Jesus. Ni wimbo ambao unamtukuza sana Mungu kwa vesi zake ambazo ameziandika mule mwimbaji Theofrida Gervas. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa kile ambacho umeweza kukishikilia tangu utoto wako ulivyotambua ile karama na huduma ambayo uko nayo na mpaka umefika chuo umeweza kufanya vitu hata jamii inaona sasa kwamba Theofrida yuko mahali fulani anafanya vitu fulani. Kipekee nichukue nafasi hii kukupongeza sana na Mwenyezi Mungu azidi kukuinua siku hadi siku. Juzi nikaona kwenye harusi ya mtumishi wa Mungu Ambwene ulikuwa miongoni mwa maids ambao walikuwepo kwenye ile harusi. Wewe labda tutegemee lini?
Kwa kweli Mungu akijali hapo mbeleni nitawataarifu watu.
Hapo mbeleni hapana mwaka ambao umeshaweka kwa kibinadamu labda mkasema mwaka fulani pengine.
Kwa malengo yangu mimi labda ambayo nimepanga labda nianze kuwa na familia ni mwaka 2020. Lakini wakati wa Mungu pia utasema. Kwa sababu mipango ni ya kwetu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu.
Haleluya. Anasema kwamba mipango ni ya kwetu wanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika hilo nikupongeze pia, lakini nikuombee heri kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanakitamani, pia watu wengi wanakihitaji. Labda kwa kuelezea kiufupi, katika uimbaji wa nyimbo za Injili tunafahamu kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika kuanzia audio mpaka video production. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika katika gospel. Wewe labda umejiandaje kukabiliana nayo? Kwa sababu uimbaji wa zamani ni tofauti na uimbaji wa saizi, na wa saizi utakuwa ni tofauti na ule utakao kuja. Wewe umejipangaje katika hili?
Namshukuru Mungu kwamba kwa sababu nafanya hii huduma pia naongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia najifunza kupitia kazi za wenzangu waliotangulia na wanaoendelea kufanya vizuri. Kutokana na mabadiliko ambayo lazima tuendane na teknolojia pia, kwa sababu mabadiliko sasa hivi yametokea mengi. Zamani mtu unaweza ukaimba tu nyuma ya mgomba ukarekodiwa video ikatoka, lakini kwa sasa hivi kuna new production inafanyika, watu wanafanya kazi nzuri sana, picha zinaonekana vizuri, lakini pia audio zinarekodiwa vizuri. Mimi naomba Mungu anifanikishe pia kiuchumi, kwa sababu hivyo vitu vyote vinahitaji uchumi mzuri. Ukiwa vizuri kiroho, unaandaa nyimbo vizuri na Roho Mtakatifu, lakini pia unahitaji pesa kwa ajili ya kufanikisha hayo mambo yote. Siwezi nikasema tu Roho Mtakatifu ataniongoza nitafanya video nzuri wakati sina pesa.
Yes, exactly.
Yeah.
Unawaambiaje basi watazamaji wa Masanja TV ambao wanakutazama wakati huu, pengine wakatamani kufanya kazi na wewe au kukusupport kwa namna moja au nyingine katika uimbaji wako? Unamwambiaje mtazamaji wa Masanja TV?
Mimi kitu ninachoweza kumwambia mtazamaji, kwa sababu wao ndio pia wanatufanya sisi tukae tumuombe Mungu na tuandike kazi, kwa sababu zinagusa pia maisha yao. Waendelee kutufuatilia kazi zetu, watuombee sana kwa Mungu, lakini pia wasupport kazi zetu. Sababu sio tu kusema nampongeza, lakini tunahitaji maombi yao, tunahitaji support yao. Kwa vile ambavyo Mungu atawawezesha kufanya kwa ajili ya waimbaji au mtumishi wote wa Mungu anayefanya kazi ya Mungu, waweze kusupport.
Waimbaji wa nyimbo za Injili wanahitaji sapoti kubwa sana kutoka kwako mtazamaji wa Masanja TV. Wanahitaji sapoti yako kubwa sana, iwe financial, spiritual na vitu vingine vyote, kwa sababu hata Biblia imesema kwamba ya Kaisari mpeni Kaisari, lakini pia ya Mungu mpeni Mungu. Wanahitaji sapoti yako wewe mtazamaji unayetazama channel hii. Kwa hiyo wakati wote ambapo utakuwa umeguswa kusaidia Injili au waimbaji wa nyimbo za Injili kwa namna moja au nyingine, usisite kuwatafuta. Kwa yoyote yule utakayekuwa umeguswa moyoni mwako kuweza kusaidia katika huduma yake, kama alivyosema Theofrida hapa, basi usisite kufanya hivyo. Hakikisha una support kazi ya Injili ili neno la Kristo liweze kuenea kwa watu wengine mbalimbali na watu tofauti ambao wanakuwa wanafuatilia masuala ya Injili. Kwa kumalizia, una mpango wa kuja kufanya maybe uimbaji wako kwa ngazi za kimataifa zaidi, maybe ukawa na mialiko ya kutoka nje ya nchi kwenda kufanya collaboration na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili? Una hayo maono?
Hayo ndio maombi yangu ya kila siku, kwa sababu lengo sio tu kuishia hapa Tanzania. Injili inatakiwa ihubiriwe kwa mataifa yote, kila kiumbe ambacho kina akili na ufahamu wa kusikia na kuelewa kisikia habari za Kristo. Kwa hiyo lengo na maono ambayo ninayo, namuomba Mungu anifanikishe ili niweze kufikia ulimwengu mzima kuhusiana na swala zima la kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu na kuelezea watu kuhusu ukuu wa Mungu. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, kuna nilizindua Spiritual Praise and Worship Movement mwaka huu nafikiri mwezi wa pili, ambayo ina lengo la kuhamasisha watu na kuifundisha jamii yetu kumwabudu na kumsifu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo nafikiri ile nayo itakuwa ni kama push ya huduma yangu.
na watu wengine pia ambao wanafanya huduma kama yangu.
Ya, umesema umeanzisha Spiritual Praise and Worship, Spiritual Praise and Worship Movement. Labda mna maono gani? Maybe mtakuwa mnaandaa matamasha, mnakuwa ni mnaenda kwa season au ni ipo kwa utaratibu gani ambavyo mmeiandaa hiyo movement?
Movement yetu ina lengo la kufikia watu wote, kwanza katika Tanzania yetu, lakini pia Mungu akituwezesha baadaye tunavuka boda tunakwenda nchi zingine. Lengo la hii movement ni kuifundisha jamii na kanisa na kila mtu anayempenda Mungu kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu watu wanaomsifu Mungu wapo wengi, watu wanaoimba wapo wengi, lakini kuna kitu ambacho Mungu anakihitaji na amekiandika ya kwamba waabudu halisi watakuja nao wataniabudu mimi katika roho na kweli. Ndio kitu ambacho tunakihitaji.
Na kuna season yote au movement yote ambayo umeshaiandaa kwa hivi siku za usoni labda?
Kwenye kalenda tumepanga mwezi Juni ndio kuwe na event. Mungu akitufanikisha tunaweza kufanya mwezi huo au baadaye kidogo tutawapa tu taarifa kupitia social media na hata hapa pia tunaweza tukawapatia taarifa.
Asante. Bila shaka hata kwenye Masanja TV unaweza ukaendelea kufuatilia hilo tamasha ambalo linaandaliwa na Theofrida Gervas kupitia Spiritual Praise and Worship Movement. Labda katika hii movement kuna financial cost ambazo zinahitajika. Maybe mmejikamilisha vizuri kabisa au mnahitaji unaweza ukaliongeleaje hilo?
Ile siku ambayo unafanya launching, siku unayozindua hii movement, ndio siku ambayo tuliweza kuitambulisha rasmi kwa watu, lakini pia tukawaambia watu kwamba yeyote ambaye anaguswa kuungana na sisi katika hii movement anaweza akaweza kusupport kwa namna yote ambayo anaweza. Kuna watu wengine walijitokeza ambao watakuwa wanatusupport, lakini pia kwa mtu yote ambaye anaguswa, ambaye anaangalia sasa hivi Masanja Television, anatamani naye awe part of it, anaweza akafanya kwa sehemu yake kwa ajili ya kukamilisha, kwa sababu tunahitaji pesa, lakini pia tunahitaji maandalizi mazuri zaidi kuandaa sehemu nzuri kwa ajili ya kukutana na kufanya event zetu.
Asante sana Theofrida Gervas, mtazamaji wa Masanja TV. Tulikuwa naye Theofrida Gervas katika session hii ya mahojiano machache. Kama ambavyo umemsikia, yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na amekuwa akimtukuza Mungu kwa kupitia uimbaji, na hivi karibuni watakuwa wana hiyo movement ambayo ni ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo usisite kuendelea kuwafuatilia katika matangazo yao ya social media. Bila shaka utakuwa una account yako maybe Instagram, Facebook, huko ndiko ambako ninaamini matangazo yanatembea. Labda wewe wakitaka kukupata watakupata kupitia jina gani ili waweze kufuatilia kwa ukaribu zaidi?
Kwenye Facebook natumia jina la Theofrida Gervas Vena, lakini nina Facebook page Theofrida Gervas, nina Instagram account Theofrida Gervas Official TZ, lakini pia nina YouTube channel Theofrida Gervas. Huko kote unaweza kanipata.
Na wakihitaji maybe mawasiliano moja kwa moja kwa simu, labda watayapata huko huko au unaweza ukayataja hapa ili kama akihitaji kukupata maybe kwenye tamasha au kwenye huduma fulani aweze kupata kiurahisi.
Naweza nikawatajia namba zangu. Natumia nambari ya Tigo 0655 60 53 77.
Asante. Basi mtazamaji wa Masanja TV, ni kutakia kila laheri na usisite kusubscribe channel yetu, channel ambayo inakuletea habari mbalimbali za Injili na hasa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kuwa umechagua kilicho bora zaidi, Masanja Television, only we do gospel. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine.
Sambaza kipaza cha Masanja TV, tunatapakaa dunia.
Masanja Television, we do gospel.